Alibadilika akaenda chama cha upinzani, chama cha Chadema, ambao pia ni Watanzania. Siku moja nilimfuata akiwa katibu wa afya hospitali moja kule Manyara. Nilikwenda mpaka nyumbani kwake. Nikamwambia, ndugu yangu, huku moja ya vijana tumepikwa tumeiva. Wakati sasa wa kuongoza umefika, mbona unatukimbia? Rudi nyumbani. Kwa hiyo nikaenda kule nyumbani kwake, tukakaa na mke wake na mtoto tukazungumza. Baadaye akaniambia, ndugu yangu, nimekusikia na niko tayari kurudi nyumbani. Angalia Mungu alivyokuwa mwema. Leo amerudi nyumbani na Mungu amempa ubunge wa Siha. Leo amerudi nyumbani na Mungu amempa unaibu waziri wa afya. Leo tusingeenda kumuomba akarudi, tungepata wapi faida ya uongozi wake bora, imara na madhubuti katika sekta ya afya? Kwa hiyo Dr. Mollel ni ndugu yetu, ni mtu mchapakazi na ni daktari by profession. Nimefarijika sana nilivyomuomba aje ashiriki nasi. Alikuwa na shughuli ngumu sana Kilimanjaro, ametoka leo Kilimanjaro. Akaniambia kwa sababu ya umuhimu wa watoto wenye ulemavu, hata kwa kuchelewa nitakuja ili na mimi nije kuwa sehemu ya baraka ya hawa watoto. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana Dr. Mollel, karibu sana.
Kukusikiliza kaka GAMBO, lakini nafikiri nilienda ile safari ya kwenda upande ule wa pili, nikajikuta niko katikati ya wanaume walalamikaji. Asubuhi mpaka jioni kazi yetu ni kulaumu wanaume wenzetu. Yaani asubuhi mpaka jioni tunalaumu wanaume wenzetu. Sasa na mimi na mke mzuri sana kama ule wa GAMBO aliyesimama hapo. Wangapi wamemuona mke wa GAMBO alivyo mzuri? Au nyewe hamjamuona? Sasa nikawa najiuliza, hivi kila siku mimi mnaaga mke kwenda kulaumu wanaume wenzangu, huyu mke ataniacha? Unye mnaonaje? Wanawake wangapi wanapenda kuwa na mwanaume ambaye analaumu wanaume wenzake asubuhi mpaka mchana? Unavaa suti vizuri, unaoga eti unaondoka kwenda kulaumu wanaume wenzako. Unalalamika asubuhi mpaka jioni, unarudi unasema umefanya kazi. Mimi nikaona kule kwa Dr. Samia na ndani ya CCM kuna kazi kubwa inafanyika, si ndio jamani? Nikasepa zangu nikarudi CCM. Haki ya Mungu kule Siha wanafurahia sana. Kwa hiyo nikiwaambia mambo hapa, nikiwaambia mambo mnielewe, napajua, sema napajua. Na siku ile naondoka niliwaambia Mungu wangu, kwa dhambi mnazozifanya hamtakaa mfufuke, na hiyo dhambi inawatafuna mpaka leo. Na hata leo shahidi yetu namba 1 ni Tundu Lissu. Sema Tundu Lissu. Shahidi yetu ni Tundu Lissu namba 1. Yaani ni mambo ya ajabu yasiyofaa ambayo sio sehemu yake hapa. Lakini nataka kuambia nini? Leo Arusha hapa, baba askofu, ni kazi sana kupata mbunge kama tuliyempata kama GAMBO.